Ukitaja wasanii wenye uwezo mkubwa wa sauti kwa maana ya kuimba nchini Tanzania, kama jina la Maua Sama halitojitokeza kwenye orodha yako, yawezekana basi hufahamu vizuri muziki wa Tanzania. Maua Sama ni binti ambaye amekuwa akijituma tangu alipotambulishwa kwenye game na naibu waziri mkuu wa sanaa, tamaduni na michezo Hamisi Mwinjuma kwa maarufu kama Mwana FA. Maua amekuwa na consistency ambayo haina mfano. Kwanza ni aina ya mabinti ambao huwakuti kwenye skendo ya aina yoyote ile. Maua Sama hana skendo ya aina yoyote ile ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikamchafua. Lakini ni miongoni mwa mabinti ambao hana hasira ya kudumu, kwa sababu tunashuhudia wengi wamemkosea na anapanga kabisa kuwashtaki na kuwachukulia hatua, lakini mwisho siku huwa anawasamehe. Cha tatu, Maua Sama ni yeye kuwa ni binti ambaye licha ya kuwa na kipaji kikubwa, umaarufu na ukubwa alionao nchini Tanzania, lakini bado anaishi maisha yake. Sasa siku kadhaa nyuma aliachia EP yake ambayo of course ni weekend ya wiki hii. Ameachia EP yake inaitwa Sama, na ni EP ambayo ina nyimbo kadhaa akiwemo Ali Salehe Kiba ambaye ni rafiki yake, kaka yake wa muda mrefu sana. Lakini yeye mwenyewe amekuwa akithibitisha mara kwa mara kwamba anampenda Ali na anapenda kile ambacho huwa anakifanya, lakini anampenda kama kaka yake, jambo ambalo wengi huwa hawataki kuliamini. Sasa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuona picha ambazo ameshare Maua Sama akiwa na Alikiba, nadhani ni maandalizi ya video ya nyimbo yao mpya ambayo wamefanya pamoja. Zile picha Maua Sama akajiachia vibaya mno. Yaani ni ile kwamba mtu sasa hapa mimi si wazi kwa sababu huyu ni mtu ambaye nampenda lakini pia namthamini vile vile. Kupitia ukurasa wa Instagram Mwijaku alisema hivi: haya mazoea ya Maua Sama kwa bosi wangu Alikiba yanaweza kuharibu mahusiano mapya ya bosi wangu mfalme na kukanya, acha kudeka kiasi hichi. So hapa anazungumzia wazi kwamba apunguze kudeka Maua Sama kwa sababu anamkanya. Lakini Maua Sama hakukaa kizembe, akaja kwenye ulimwengu wa comment pale pale akasema da, Maua Sama udada bwana. Akamwambia, je, maneno haya sio mageni mjini, kitulize we baba. Okay? Mwijaku akajibu lo, yani hapa kajibiwa sasa Mwijaku kwamba haya maneno si mageni mjini, kitulize. Akitulize kinini? That the question mark, I think I can answer that question. Wewe unaweza ukajijibia. Lakini nikiendelea kupita kwenye comment, mwingine anasema Maua na Nandy wamemzoea sana Alikiba kiasi kwamba wanamuona kama babu yao tu. Huyu mwingine akacheka. Mwingine akasema sema basi tu, ingekuwa kapo ingekuwa noma sana. Na ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu Maua Sama anasema anamkubali sana Alikiba, lakini he is just a brother kama ambavyo ipo kwa watu wengine. Na mwingine anasema na Maua Sama anavyojua kudeka kama Zuchu kwa Diamond Platnumz. Tayari mtu ameshatia neno lake, na hapo ndipo ambapo tunakuja kupata mawazo tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti na kile ambacho wao wamekuwa wakikiamini. Mwingine akamwambia punguza ujuaji kwenye maisha ya watu, wewe si sehemu ya maisha wala msemaji wa Alikiba. Mwingine anasema Kiba ni kama maji, lazima upite nayo tu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo Mwijaku na wewe tulia. So ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa na maoni mengi. Posti ambayo Mwijaku mpaka sasa hajaiondoa, ameweka picha zinazomuonyesha Maua Sama akiwa pamoja na Alikiba, nadhani ni promo ya nyimbo yao mpya ambayo inapatikana kwenye EP ya Maua Sama. Nimalize na huyu ambaye anasema ila mnaonaje iwe kapo anasema ya kufungia mwaka. Mimi nawapenda nikiwaona hivi wakiwa pamoja. Na wengi hawa wanapata nguvu kutokana na kile ambacho alishawahi kukisema Maua Sama kwamba yeye anampenda sana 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 Alikiba, anampenda mno, lakini anampenda kama kaka yake. Hii ni Hatua TV, naona nafasi ya kutupa maoni yako. Hatua TV with you everywhere.